Tulianza kuona video zako nyingi sana, uko karibu sana na baby mama wa Beka Flavour. Uko naye gym, mapozi fulani hatuyaelewi. Alafu ndio ilikuja story ya kwamba Beka Flavour kaachana na yule mwanamke. Ikawaje kaka ukaenda kuingilia ndoa ya watu?
Hey, ndoa tena? Sio kweli bana. Mimi Happy ni mshikaji wangu. Hiyo gym unayosema naweza nikakupa hata picha. Sasa sijui unazungumzia hizo picha za gym zipi unasema wewe Danso.
Ulikuwa hivi matangazo huwa unapostia kila asubuhi. Kila asubuhi unapoenda gym ndio unaposti matangazo.
Page yangu?
Kwa lazima iwe page yako.
No, Danso bana. Mimi Happy namwitaga auntie. Ni rafiki yangu sana. Hata sasa hivi naweza nikampigia simu hapa. Ni rafiki yangu sana auntie. Yaani ni rafiki yangu sana na najua ana mahusiano yake najua. Alafu hata Beka unamsema. Beka nilikutana na Beka Mlimani akiwa na watoto. Tena nani mtoto wake wa kwanza alinikimbilia uncle. Yaani ni
mtoto wake, hadi mtoto wake anakujua. Ila mtoto wake anakujua kupitia urafiki wako wewe na mama yake.
Pia ni washikaji sana, serious kabisa.
Wewe na Happy ni washikaji sana.
Sana.
Na ushikaji wenu ulizidi sana wakati ameachana na mtu wake.
Mpaka sasa hivi ni mshikaji wangu.
Sasa hivi ana mtu wake mwingine.
Ana mtu wake na ni mshikaji wangu mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo kumbe wameachana na Beka.
Simu sasa hivi.
Mbona ana details?
Ah, mimi na details kwa sababu ni mshikaji wangu. Umesikia? No, Happy mwenyewe ashasema yeye na Beka wameshaachana. Beka na maisha yake na mwanamke wake sasa posti, right? Lakini pia hata Happy ana mahusiano yake mengine ambayo yuko nayo.